Mungu anatumia watu kutimiza haja za mioyo yetu. Hivyo kuna wakati tunahitaji watu sahihi waje kwenye maisha yetu ili yale ambayo tumeyakusudia yaweze kutimia. Kuna wakati Mungu ili aweze kukuinua anaweza kukuletea watu, akakuletea watu aina fulani ili waweze kutimiza ndoto zako au malengo yako. Na shetani vivyo hivyo akitaka kukurudisha nyuma anakukutanisha na watu ambao sio sahihi, ambao wanaweza kayaumiza maisha yako na kujihisi kwamba safari hiyo haitawezekana tena. Namuomba Mungu akukutanishe na watu waliobeba hatima yako, watu watakaokufikisha kwenye hatima yako, wasaidizi wa kufika kwenye hatima. Mungu anaweza kukuinulia watu. Mungu anaweza kuwaleta watu kwenye maisha yako. Wengine wakaja tu kwa ajili ya kukufikisha mahali fulani, lakini sio wote ambao utafika nao kule unakotakiwa ufike. Wengine watakuwepo tu kukuvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Hivyo usijichukie na usikate tamaa unapoona kuna baadhi ya watu wamekuja na kuondoka. Ndio, kuna wale watakuja watakusindikiza mpaka mahali fulani, watakuacha pale, watakuja wengine watakuchukua, utaendelea mpaka mahali ambapo Mungu amekusudia. Kwa hiyo usijikatie tamaa ukasema Mungu ni kwa nini umeniacha? Mungu akiwa anataka kukuinua anaweza kukuletea watu. Na Mungu anapotaka kukuinua anaweza kukuondolea baadhi ya watu kwenye maisha yako. Ukasema ni kwa nini Mungu umewaondoa watu fulani? Mbona nilikuwa nawapenda? Mbona nilikuwa naona faida ndani ya Mungu? Anaona tofauti na vile sisi tunaona. Mungu anaona mbali zaidi. Anaona hao watu waliokuzunguka wanaweza kuwa kizuizi cha kufikia ndoto. Hivyo ili akufikishe mahali fulani inabidi akutenganishe na hao. Inabidi akuondoe katikati ya hao. Hata kama kwa muda huo itaonekana inakuumiza, lakini lengo la Mungu ni kukufikisha mahali ambapo unatakiwa ufike. Na adui anapotaka kukupiga anakuletea watu wabaya. Anakuletea watu wa kukuumiza tu. Anakuletea watu wa kuyaumiza maisha yako tu ili ujichukie, ujikatie tamaa, uone kwamba haiwezekani. Leo nimetumwa kama mtumishi wa Mungu kukuambia kwamba kuna watu ambao Mungu atawaleta kwenye maisha yako, ambao watu hao watakuwa ni wasaidizi wa hatima yako, ambao watu hao watakuwa ni watu ambao wataenda kukusaidia kutimiza ndoto zako na maono yako. Jipe moyo kuanzia sasa, endelea kumuomba Mungu akuletee watu. Mungu wakati mwingine anaweza asikupe fedha akakupa watu. Wakati mwingine ukasema Mungu ninaomba uniinue kiuchumi, Mungu akakuletea watu, akakuletea connection ya watu. Watu hao wakakusaidia kufika mahali fulani, wakasaidia kufika mahali ambapo usingeweza kufika kwa akili zako, wakakusaidia kufika mahali ambapo ungetumia gharama kubwa na nguvu kubwa. Mungu na akupe watu. Mungu akupe watu sahihi. Mungu akupe watu sahihi waliokuzunguka. Ukizungukwa na watu wabaya ni ngumu sana kufikia ndoto zako. Kitabu cha Isaya sura 43 mstari wa 3 na wa 4. Kwa maana mimi ni Bwana, anasema mimi ndimi Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako, nimetoa Misri kuwa fidia yako. Mungu kuna watu amewatoa kuwa fidia. Anasema Kushi na Seba badala yako. Kuna watu amewatoa kuwa badala yako. Kwa kuna watu ambao watachukua maumivu ambayo ilibidi uyapitie. Kuna mambo ambayo ilibidi upitie ugumu, watu wanaweza kabeba hiyo dhamana. Mungu anawaleta kwenye maisha yako. Mungu atawaleta kwenye maisha yako. Na Mungu huenda amewaleta kwenye maisha yako hujajua tu. Kuna watu Mungu anaweza akawaleta wakatumia nguvu kubwa, wakatumia gharama kubwa ili tu wewe uweze kupenya na kuvuka salama. Anasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu, anasema na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda, kwa hiyo nitatoa watu badala yako. Kuna watu watatolewa badala yako. Kuna watu wataingia gharama kwa ajili yako. Kuna watu watapitia magumu kwa ajili yako. Kuna watu watalipa gharama ili wewe ufike mahali fulani. Namuomba Mungu akuletee watu wao. Namuomba Mungu akuletee watu watakaokupa ushauri wa kweli, watu watakaokuonyesha faida, watu watakaokuonyesha jambo ambalo litakupa mafanikio. Mungu akuletee watu, akuletee mtu, akuletee watu sahihi watakao kuvusha, akuletee watu sahihi watakao kusaidia, akuletee watu sahihi watakao kuwezesha, akuletee watu sahihi kwenye maisha yako, nayo hiyo neema ipokee katika jina la Yesu. Anasema kwenye kitabu cha Mathayo 6:33, anasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kumbe Mungu anaweza kutuzidishia kwenye jambo lolote ambalo tukimtanguliza yeye, anaweza kutuzidishia. Ni maombi yangu sasa usiku wa leo, asubuhi ya leo, mchana wa leo, tumwambie Mungu kwamba tunaomba utuletee watu sahihi kwenye maisha yetu. Tunaomba utupe watu sahihi wanaotuzunguka. Na kama kuna watu ambao wametuzunguka, tunaona kwao kama ni faida, tunaona kwao kama tunafurahi kuwa pamoja nao, kumbe ni maadui, Mungu awaondoe. Haijalishi itagharimu kiasi gani, haijalishi itaumiza kiasi gani. Kama kuna mtu amekuzunguka, yuko kwenye maisha yako ambaye si sahihi, kazi yake ni kukuchelewesha, kukufanya upige back time, aondoke kwa jina la Yesu. Aondoke kwa jina la Yesu, ili Mungu aweze kuwaleta watu sahihi kwenye maisha yako. Mungu nakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu.
Asante kwa sababu umeinua imani yake. Nami kama muombezi napaza sauti yangu Bwana, ninaomba mpe kibali na neema ya kukutana na watu sahihi. Muondolee watu ambao sio sahihi kwenye maisha yake. Mungu umesema unatuinulia watu ili kufikisha malengo yetu na ndoto zetu. Mungu naomba muinulie watu sahihi. Mungu naomba mtu huyu mpe watu wasaidizi wa hatima yake. Muinulie mtu mmoja atakayebeba gharama. Muinulie mtu mmoja atakayemsaidia. Muinulie mtu mmoja atakayemvusha kwenye hilo jaribu. Muinulie mtu mmoja atakayebeba mambo yake kwa mzigo na kwa uchungu. Mpe mtu wa kusimama naye. Mpe mtu wa kumvusha. Muinulie Bwana, gusa mioyo ya watu ambao umewakusudia. Mpe mtu ambaye ataweza kumuelewa. Mpe mtu ambaye ataweza kumuonyesha njia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama vile Kristo Yesu ukasema wewe ndiye njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba ila kwa njia ya wewe. Pasipo wewe hakuna mtu anaweza kumwendea Baba. Na mimi nakuomba Bwana Yesu, mfumbue macho mtu huyu aweze kuona, aweze kuona mtu sahihi, aweze kuona watu sahihi kuambatana nao. Kama kuna mtu mbaya, mtoe kwa namna yote ile. Kama kuna mtu ambaye anakula maneno huku na kule, anauma huku na kule, kumbe ni adui, anaharibu mambo yake, anafitinisha vitu vyake, na muondoa kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Na muondoa kwenye maisha yako. Naomba Mungu akusaidie afichuke mtu huyo. Kama kuna yeyote ambaye wewe umjui, kumbe ni adui yako mkubwa, maana adui wa kwanza wa mtu ni yule wa nyumbani mwake. Mungu akufunulie uweze kumuelewa na kumuona, siri hizo zifichuke. Neema ya Bwana ikatende kazi juu yako kama ninavyotamka. Yeyote ambaye ni kisirani kwenye maisha yako, yeyote ambaye amejificha kwenye mgongo fulani, Mungu akamfichue na mfichua kwa jina la Yesu. Yeyote ambaye anatumika na shetani kukuzuia, kukufungia, kukufanya usifikie ndoto zako, Mungu akamweke wazi. Nami nakuombea Mungu akuletee watu sahihi, Mungu akuinulie watu sahihi, watu watakao kupenda, watakao kujali, watakao kuinua, watakao kuelekeza mahali ambapo unatakiwa uende. Mungu akutanishe nao. Kama wako mbali, na waita njoo kwa jina la Yesu, na waita njoo kwa jina la Yesu, waje wakutane na wewe, waje wakutane na wewe katika jina la Yesu. Pokea neema ya kimungu katika kuvuka kwenye jambo hilo. Pokea neema ya kukutana na watu sahihi. Mungu akuletee watu sahihi. Mungu akufungue fahamu. Mungu akufungue ufahamu. Mungu akufungue akili yako. Mungu akukutanishe na watu fulani. Mungu akupeleke mahali penye baraka zako. Mungu akupeleke mahali ambapo unatakiwa uende ukutane na mtu sahihi, ukutane na watu sahihi kwenye maisha yako. Mungu akupeleke hapo. Nenda hapo kwa jina la Yesu. Na achilia sababisho lolote la kwenda mahali ambapo utakutana na mtu ambaye atakuvusha. Pokea neema, pokea upako huo uwe kwako kwa jina la Yesu. Amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa wa huduma Maombi ni Dawa, na hakika maombi haya yamekufungua. Na fanyia kazi, utamwona Mungu akikusaidia. Omba mara kwa mara, uwe ni mtu wa maombi, usikate tamaa. Yaani unapoona mambo hayaendi vizuri, changamoto na vita, fanya tu maombi, soma neno la Mungu, mkaribie Mungu, zidisha tu ukaribu wako na Mungu, tumia maombi mara kwa mara. Unapolala na kupumzika, weka tu maombi na pray, utajikuta maisha yako yanakuwa ni maombi na unavuka kwa namna ambayo Mungu mwenyewe anakusaidia. Ubarikiwe sana. Unahitaji kuendelea kupokea vipindi vya kiroho, karibu kwa namba iliyoandikwa WhatsApp, niandikie jina lako na kile unahitaji nikuhudumie. Unahitaji kusindikiza maombi haya na sadaka yako ya hiari ya kumshukuru Mungu au ya kuweka mbegu kwamba Mungu naweka mbegu yangu kwa ajili ya kulipokea neno lako, karibu kwa namba iliyoandikwa sadaka. Lakini pia unahitaji kulifuata zaidi kwa mitandao ya kijamii, ingia YouTube sahihi, andika tu maombi ni dawa. Yaani ukiandika tu maombi, katikati ya maombi ile list itakuja maombi ni dawa, utaiona hapo. Ibonyeze tu hiyo maombi ni dawa, utaniona mimi muombezi Pastor Godwin Ndelwa, huduma maombi ni dawa. Kuna maombi mengi ya baraka yatakao kuvusha na kusaidia. Nenda tu YouTube, kimbia sahihi kama hujai ni search. Yaani tumia simu yako vizuri. Kama hujai ni search, nenda YouTube, kimbia haraka sana. Andika tu maombi. Ukiandika tu maombi, atatokea chini chini hapo utaona maombi ni dawa. Fuata hiyo maombi ni dawa, iminye. Utaminya subscribe, utaona vipindi vingi vitakavyokuinua. Ubarikiwe sana, Mungu akutendee mema.